Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwamba mataifa ya Magharibi yanapanga kufanya mapinduzi katika nchi yake, lakini pia ametoa onyo kwamba wakati huu ana silaha za nyuklia zilizotoka nchini Urusi. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana zaidi. Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, amesema kwamba mataifa ya Magharibi yanapanga kufanya mapinduzi katika nchi hiyo, lakini anasema kwamba wakati huu si wakati wa kuitishia Belarus kutokana na ukweli kwamba tayari wamepata silaha za kimkakati, silaha za nyuklia ambazo wamepewa na watu wa karibu Urusi. Onyo hilo kali linakuja wiki moja tu baada ya jenerali mstaafu wa Poland mwenye ushawishi mkubwa kutamka hadharani kwamba serikali ya Warsaw inapaswa kusaidia wa Belarus wanaopigania utawala wa Zelensky kuanza maandalizi ya kuishambulia nchi yao wenyewe. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ametoa onyo kwamba tawala za Magharibi ni pamoja na Ukraine zinaandaa kutekeleza mapinduzi dhidi yake. Katika mkutano na wakuu wa usalama wa Jumuiya ya Madola Huru CIS siku ya Alhamis, Lukashenko alionya kwamba mabadiliko ya serikali yenye vurugu hayatakaribishwa katika nchi ya Belarus. Nchini Poland, Lithuania na kwa bahati mbaya Ukraine, wanachama haramu wa vikundi vyenye silaha wanapewa mafunzo, alionya, akiongeza kuwa watendaji waliofunzwa wako katika mchakato wa kuunda seli za usingizi zenye msimamo mkali ambazo zinaweza kuanzishwa hivi karibuni huko Belarus. Kinyume na jaribio lao la mapinduzi la rangi lisilofanikiwa na lisilo na umwagaji damu mnamo mwaka wa 2020, serikali za Magharibi sasa zinafunza na kufadhili upinzani kushiriki katika ghasia za kutuma silaha, rais alidai. Ukweli huu unamaanisha kwamba hawatatuacha peke yetu, alibainisha. Matamshi hayo yametolewa wiki moja baada ya mtu mashuhuri katika nyanja ya kijeshi huko Poland kutoa wito hadharani kwa Wabelarus wapinzani wanaopigana kwa niaba ya utawala wa Zelensky kuachiliwa uhuru mjini Minsk iwapo kutakuwa na mafanikio ya kukabiliana na Ukraine. Wakati wa mahojiano ya televisheni mnamo mwezi Mei tarehe 23 na idhaa ya kitaifa, jenerali mkuu wa zamani wa Poland Waldemar Skrzypczak aliwasihi maafisa huko Warsaw kujitayarisha kwa maasi huko Belarus, akisisitiza hali kama hiyo itatokea. Lazima tuwe tayari kusaidia wanajeshi ambao watafanya operation dhidi ya Lukashenko, Skrzypczak alisisitiza. Tuna sababu za kuwasaidia kama vile tunavyowasaidia Ukraine, alidai jenerali huyo ambaye hapo awali aliwahi kuwa naibu waziri katika wizara ya ulinzi ya Poland. Rais Lukashenko amesema kwamba ole wao wafanye majaribio ya kutaka kuipindua serikali. Lakini kwa mujibu wa matamshi ya jenerali huyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa Urusi ina jukumu la kisheria la kulinda usalama wa Belarus ambayo tutatimiza mbele ya vitisho vya wazi kama hivyo, alisema. Peskov amesema kwamba ni wakati wa Urusi kusaidia nchi ambazo baadhi ya mataifa ya Magharibi yanataka kufanya mapinduzi. Hata hivyo, amesema kwamba lazima wahakikishe nchi ya Belarus inakuwa huru na inajitawala kama mataifa mengine ya Ulaya. Moscow na Minsk zilitia saini makubaliano wiki iliyopita juu ya kutuma kwa silaha za nyuklia za Kirusi katika kituo maalum cha kuhifadhi huko Belarus. Hii inaashiria uhusiano uliokuwa baina ya mataifa hayo mawili na kushirikiana katika masuala ya kijeshi. Kutumwa huko kunamaanisha kuimarishwa kwa usalama na Minsk na kutishia kutengua mkakati mzima wa ulinzi wa makombora wa NATO, anasema mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa wa usalama Marcel Boda. Rais wa Belarus Bwana Lukashenko alithibitisha kuwa Urusi imesonga mbele na kupeleka silaha za nyuklia za kimbinu nchini Belarus. Ilitubidi kuandaa sehemu za kuhifadhi na kadhalika, tumefanya hivi. Kwa hivyo harakati za silaha za nyuklia tayari zimeanza, Lukashenko amesema akizungumza na vyombo vya habari vya Urusi huko Moscow siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Utawala wa Biden ulijibu kwa kutabirika, na katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alikashifu kupelekwa kwa nyuklia kama mfano mwingine wa kufanya chaguzi zisizowajibika na za uchochezi na Urusi, na amesisitiza ahadi ya Washington kulinda kwa pamoja muungano wa NATO.
Matamshi ya Jean Pierre yanafanana na yale yaliyotolewa na NATO mwezi Machi, wakati Moscow na Minski zilielezea kwa mara ya kwanza mipango ya kuhamisha silaha za nyuklia kwenye ardhi ya Belarus. Wakati huo huo, msemaji wa muungano alitia mipango ya Urusi akisema ni hatari na isiyowajibika, na akapuuza maoni yoyote kwamba uamuzi huo ulikuwa jibu kwa sera ya muda mrefu ya NATO, ikiwa ni pamoja na kuweka silaha za nyuklia za Marekani kwenye ardhi ya Ulaya. Mark Sleboda anakataa visingizio hivi kwamba inapaswa kusemwa moja ya sababu ya kwanza zilizotumiwa na Urusi kufanya hivi ni kwamba Amerika imekuwa na silaha za nyuklia za busara huko Uropa kwa miongo kadhaa. Mamia yao ya silaha kwa kweli na hivi karibuni zimeboreshwa hadi vichwa vya nyuklia vya mbinu vya B61-12, mahala ambapo mabomu ya zamani ya nguvu ya uvutano yalikuwepo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea huko Belarus, ambapo Rais Alexander Lukashenko ameelezea kile kinachotaka kufanywa na mataifa magharibi kuandaa mvutano utakaosababisha mapinduzi katika nchi hiyo, lakini anasema hilo halitowezekana, akiungwa mkono na msemaji wa ikulu ya Urusi Bwana Dmitry Peskov ambaye amesema Urusi itailinda nchi ya Belarus kwa kila namna, na kubwa ni kwamba hakutakuwa na yeyote atakayeweza kuigusa nchi hiyo ya Belarus. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu mtazamaji uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.